Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri, tũkũnyite ũgeni na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Ũmũthĩ twĩna Castro Media, of course the biggest Kikuyu online media, twĩna Kish Media na twĩna Mwathi Media. Na gũkũ nĩ kwa Wakabas family, na tauguo ũrakĩona tũcerete gũkũ itũra rĩa gũkũ kwao, ndigũtinda ngĩgweta. Tũcereire family ĩno ya Wakaba. Nĩ mũkoretwo mũkĩona maũndũ maingĩ magĩ trend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Wakaba amepotea. Wakaba nĩ baba wa Shiku Blessing. Shiku Blessing nĩ kairĩtu karĩa twendete mũno karĩa kainaga nyĩmbo cia gospel. Nĩ wega ngũmenyithie. Koguo Wakaba nĩ kũratuĩkĩte ndarakĩoneka, nĩ orĩte, na nĩkĩo gĩatũma tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ hena andũ aingĩ mũno maroka na mawoni, o mũndũ na mawoni make kũringana na ũrĩa aragĩciria. Kuona nginya family ĩno nĩ yathondekaga content kũrĩa kwa Wakaba family, nĩ yathondekaga YouTube content, koguo andũ magakĩona ta rĩngĩ nĩ content, na nĩkĩo gĩatũma tũcere nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mami wa Shiku Blessing, atwĩre hihi maũndũ macio makinyĩte ha na nĩ atĩa kũrathiĩ. No itanoka gũkũ nĩ ndĩmũpostĩire mbica bado ya Wakaba, ya Charles Wakaba, etagwo Charles Wakaba, nĩ andĩkĩtwo ta missing person, na nginya hena mbica ciĩkĩrĩtwo kũrĩa police station ya Kayole tondũ Wakaba ndarakĩoneka. Koguo family yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩmwetha na njĩra nene, andũ ao, aciari, mũtumia wake, ciana ciake cikoretwo cikĩmweterera akorwo agĩũka. Koguo kĩrĩa tũramenyithio haha, atigire kila kĩndũ gĩake, thimũ ciake agĩcitiga, agĩtiga nginya ngari ĩrĩa arutaga nayo wĩra, agĩtiga nginya cabi ngari ĩ haha nja, nĩ tũkũmuonia, na nĩkĩo aragethwo, tondũ at least ona mũndũ agĩgĩthiĩ rĩ, mũndũ nĩ athiaga na indo ciake, angĩkorwo ona nĩ thimũ, mũndũ ũcio agathiĩ tũkamenya thimũ nĩ kũhorio ĩhoretio, no atigire kila kĩndũ gĩake gũkũ mũciĩ atanathiĩ, na nĩ tũkwĩrwo orire rĩ. No mbere ya maũndũ macio mothe rĩ, ndũreke twambe tũgeithio nĩ Rachel, atwĩre maũndũ makĩhana atĩa. Karibu sana.
Asante.
Geithia mwĩroreri, ũtwĩre maũndũ marathiĩ atĩa, ũcoke tũcokie tu thutha hanini, tondũ nĩtwamuonire kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, wĩra wa Charles ndũrathiĩ wega, tũgĩkĩona hena nĩ arutĩte group ya wĩra ĩrĩa ta rĩngĩ nĩ application ĩrĩa ahũthagĩra, na akaruta maũndũ maingĩ mũno, nĩtwamuonete kũrĩa, arabu all of a sudden Charles ndaroneka. Amba ũgeithie mwĩroreri kwanza.
Mũrĩega eroreri, njĩtagwo Rachel Charles ama Mama Shiku. Rĩu nĩ Gĩthweri kana nĩ Gĩthũngũ kana
Vile ukisikia ku mix ni sawa.
Afadhali ni mix.
Mix mix tu.
Njĩtagwo Rachel Charles ama Mama Shiku na huku ndio kwetu. Karibuni sana.
Asante.
Nawasalimia.
Rĩa mũico hĩndĩ ĩrĩa twokire gũkũ, by the way, twarĩ na Kish. Kish arĩire ngũkũ gũkũ hakuhĩ akome gũkũ, hakuhĩ arare gũkũ. Ona akũnjũragia, tũgũkaga na Kish akanjũria, hihi nĩ tũrarugĩrwo ngũkũ.
Gũtiuma na mũthĩnji.
Gũtiuma na mũthĩnji, by the way, ona tũrakĩona we onawe no weterere gũthĩnjĩrwo nĩ madam, na nĩ ũrakĩona ũrĩa akĩhana. Yes, ndĩrenda tu tũcokie thutha hanini. Was it on Wednesday? Nĩ Wednesday tũrambirie kũigua Charles ndaroneka, na niĩ personally nĩ wanjĩrire tondũ mũkĩrĩ arata akwa kuma tene tene mũno, tene tene tene, koguo na nĩ ngoragwo bado ngĩbuata content cianyu ũrĩa mwĩkaga, na rĩrĩa wanjĩrire Charles nĩ akĩũra, tũgĩkĩoya ikinya rĩu rĩa kwamba gũ post nĩgetha tuone kana Charles nĩ agũkĩoneka, na nĩ ũrakĩmenya kũrĩa borithi, nĩ ũgũtwĩra ũrĩa wathire nginya ũkĩ report. What happened on maybe Tuesday and that Wednesday?
Tuesday rĩ, kuna it was on Monday. Charles nĩ athiaga mathiko Tuesday kwao gĩcagi Nyakinyua Moro. Then nĩ akuaga andũ juu yeye ndiye alikuwa chairman wa ĩtagwo kĩ ĩyo ya mathiko ya macakaya mau. So nĩwe yarĩ chairman. So nĩ akuaga andũ tondũ ngari yake rĩ ndĩngĩiganĩra andũ aingĩ juu ni kadogo, nika kufanya job nika watu watatu ama wanne. Na andũ arĩa akuaga rĩ marĩ andũ mũgwanja. So Charles akaniambia ataenda kutafuta gari ya seven seater na tulienda na yeye.
Hiyo Monday. Tukaenda tukazunguka, tukaenda B Center, tukakosa. Akaambililiwa mahali ukiingililia Umoja 3 na junction ya Umoja 3 na Mama Lucy hapo. Tukaenda hapo na tukaangalia gari na tukapata. Juu mazishi sasa ni ya Wednesday, ni ya Tuesday.
Yeah, ni ya Tuesday.
So hiyo yenye nakupea saa hii ni Monday. So venye tulienda hapo, wakaongea na hao majamaa, wakasema venye watapeana gari ni nini, akaambiwa aamkie asubuhi Tuesday aende achukue gari. So Tuesday tukakuja na Charles, akakaa, hata alienda job akarudi, hakukaa sana. Alienda job kitu saa 4. Aliniambia hata alibeba trip mbili, sijui moja ya Doni, ingine sijui ya Nasra, akarudi akakuja akalala like some hours, lakini ni kitu 2-3 hours akaamka. Venye aliamka, alikuwa anafaa kutoka hapa saa 10 kwenda kuchukua gari. Walikuwa wameambiana na hao majamaa wapatane saa 10:30 hapo. So aliamka saa 10, hata ni mimi nilimwamsha, akaamka akaoga, nikamrequestia Bolt ya pikipiki. Si kuna Bolt ya gari na Bolt ya pikipiki. Nikamrequest, mimi ndiye nilirequest na simu yangu Bolt ya pikipiki. Ikakuja, hata walipatana naye huko juu alianza kupigiwa simu kama hajatoka. Wakatoka, akaenda akapatana na huyo jamaa huko, huyo wa nduthi, akambeba juu kwa map yangu kwa simu naona, na akaniambia wamepatana, so akapelekwa mpaka hapo. Na akaniambia mwenye na yeye alikuwa amepewa gari hiyo yenye alikuwa anaitaka on Monday hakuwa ameirudisha. So hata alihave kutoka hapo karibu 6 na alikuwa ametoka kwa nyumba 4:30. So akaenda hapo akachukua gari, akaendea wenye alikuwa anabeba. Wenye alikuwa anabeba ni including mamake na brotherake. Wakaenda mpaka Molo mazishi. Mi nikaamka kitu saa 5, nikampigia nikamuuliza, "Mlifika?" Akaniambia, "Eh, tulifika." Nikamuuliza, "Mko wapi? Mazishi ishaanza?" Akaniambia, "Eh, hata saa hii ndio misa inaendelea juu Catholic ndio walikuwa wanazikana huko." Nikamwambia ni sawa, na mimi ndio nimeamka. Kaongea, akaniambia sawa. Haya, tukakaa kitu saa 8. Kitu saa 8 akanipigia. Akaniambia saa hiyo ako Nyakenyi wa Moro kwa ushago mazishi. Akaniambia kuna kazi ingine yetu ilikuwa pale tushauriane ya pool, na tulikuwa tumepewa uwanja tujenge, tuweke business, tukuwe tunalipa mchanga. So hiyo mchanga tulikuwa tunalipa, first time yenye pool ilikuwa inafanya tulikuwa tunalipa 15,000. Sasa venye pool iliacha kufanya kazi akaifunga, hapo mbele juu kuna kiosk, tukakatiwa tukaambiwa tukuwe tunalipa 10,000 juu pool haifanyi. Tukasema ni sawa. Haya, wenye walikuwa kwa hiyo pool, wenye walikuwa kwa hiyo sasa kiosk, wakakuwa wanalipa 9000, Charles anaongezea thao hata kama amefunga hiyo pool yake. The reason ya kufunga hii pool ni juu venye tuliijenga ilikuwa na kazi tena vizuri sana na ilikuwa ina boost. Haya, wale vijana wenye tulikuwa tumeajiri hapo, kukakuwa na pool ingine imewekwa hapo next. Ile kitu yenye mimi hata saa hii sionagi kama ni ya kawaida. Walihamia hapo wote including mwenye alikuwa anafanya kazi kwetu.
Akaandikwa kazi huko.
Eh, akaenda huko na akitoka kwetu aliambia Charles ameenda kwa ushago. Na ilikuwa weekend. So by Monday aliambiwa hata kijana wake ako huko kwa hiyo pool na ni mpya iliyekwa Saturday. Akasema ni sawa na akatafuta kijana mwingine. Akitafuta kijana wanamuendea, anaenda kwa hii pool. Akitafuta mtu wanamuendea, anakuja kwa hii pool. Charles akafunga pool yake. Reason being hata inashinda hapo, hakuna mtu wako hapo. Inashinda tu imefunguliwa tu na hakuna mwenye anacheza. Akaifunga na hata saa hii iko hapo hatujaitoa. Iko tu hapo, akaifunikia na nini na makaratasi na akaekelea miti hapo juu yenye ile ya kunini Q-stick. Inaitangwa hivyo?
Yeah, Q-stick, yeah.
Q-stick, akaiekelea hapo na mipira ziko hapo, akafunika na akafunga. Sasa tukakuwa kenye tumebaki nayo ni hiyo kiosk sasa. Hiyo kiosk tulikuwa tunalipa 9000, tulikuwa tunalipwa 9000 na mwenye tulipea, na before tumpee hiyo kiosk ilikuwa yangu. Mimi ndiye nilikuwa nimeweka job hapo na nilikuwa nimeweka nikiwa agent wa M-Pesa na Equity na Family Bank hizo. At time ikafika mahali tukaibiwa.
So hizo vitu zote zikaenda. Na zenye zilibaki zikamwagwa, kama ni mchele nini nini, zikachanganywa na salad, so hata ni kitu yenye hamngeokota. Tukarudi kwa nyumba, so tukaona badala hiyo store ikae hivyo, tukapea hao watu wa miguu, so wakakuwa wakikaa hapo until sasa. The reason why yenye imenifanya nikurudishe nyuma kwa hiyo job, ndio nikuje nikuonyeshe kwa nini Charles alinipigia simu akiwa mazishi. So on that Tuesday, Charles akiwa nini Nyakenywa huko, akanipigia kitu saa 8. Akaniambia mama mwenye ametukomboresha uwanja huko amepigia huyo nani, hao vijana wenye wamekomboa hapo, akawaambia waende watoe na wahame, na akawakatia stima. Na reason ya kuambiwa hivyo ni juu Charles alifunga hiyo pool na akaongezewa akuwe akilipa uwanja 20,000. Reason being, mwenye alichukua ile pool ingine anataka hii uwanja, na mwenye alichukua ile pool ingine alikuwa ameambia madhe anataka amuuzie hiyo pool. Na yeye madhe, yani akaambia madhe ampe hiyo nini, akamwambia ni ya Wakamba, si yake yeye. Kitu yenye yani yake hapo ni mchanga. Hizi vitu zingine zote ni za Wakamba. So unaona hawawezi nini, hawawezi saidiana juu umekuja ukanipigililia kazi yangu juu ukachukua watu wangu, so hakuna venye tutaongea. Ikafika mahali madhe akasema sasa kama hauta nini, kama hautapeana utakuwa ukilipa 20,000 per month. Na alikuwa analipa 10K, na hii 10K alikuwa analipa juu pool haifanyi. Sasa Charles akasema yeye 10K 20K haizi lipa, akaambiwa ahamishe kazi. Akaambia madhe, mimi siwezi hamisha kazi na 5 days, juu alikuwa amepewa date 5. Akaenda wakaongea, na hata mimi nilikuwa hapo, though si kutoka kwa gari, nilienda tu nikakaa kwa gari, nikamwambia wacha nikugojee hapa, wewe uingie muongee na madhe. Wakaongea, akapewa mpaka date 15. Naye akamwambia madhe, hizo siku nitazunguka wapi nitafute uwanja ama nitafute nini, nipate mahali pa kuweka pool. Nikipata well and good, nikikosa utanivumilia nipate nini nyumba by date 30. Madhe akasema yeye amepeana mpaka date 15. Naye Charles akamwambia hiyo date 15 ikifika, kama nitakuwa na mahali ni sawa, nikikosa itabidi univumilie. Kumbe madhe hakutaka kumvumilia juu Charles tulikosa mahali. Hata mimi nilikuwa anakuja ananichukua, tunaenda tunatafuta naye tunakosa. Na pool iko hapo imefungwa. Sasa kioski ndio hii. Akaambia vijana watoke. Sasa venye walitoka sikumefungwa. So pool sasa imefungwa na kioski imefungwa. Madhe akapigia Charles simu akamwambia either ukuje unitolee hizi vitu zako hapa ama mimi nizitoe nikuhaibisha venye unataka. So Charles ananipigia simu akiwa Moro saa hiyo. Mimi mwenyewe nikamwambia unajua uko wapi? Alafu ananiambia gosh. Charles akiwa Molo akanipigia simu. Akaniambia Mathe amemwambia atamuhaibisha kama anataka kuhaibishwa kama hajatoa hizo vitu hapo. Na amejaribu kumwambia amgojee afike date 30 at least juu hakupata mahali, na hata ikifika anaweza chukua pool yake ailete kwenye tunaishi. Mathe akamwambia yeye aende akatoe vitu zake. Nikamuuliza Charles, unajua venye uko mbali? Akaniambia yeye. Akaanza kuniambia unajua mtu anaweza fanya kitu watu washindangwe nini ili happen. Mtu anaweza fikiria kitu afike mwisho. Sasa hii ananiambia nitoe hiyo pool, nitoe wapi? Nikamwambia Charles uko mbali sana na wewe ndio una drive. Wacha kuanza kukulwa na stress ukiwa huko na utarudi Nairobi na una drive hiyo na kuruhai. Unaona venye nakuanga na maroli mingi. Akasema ni sawa. Na tukaachana hivyo. All of a sudden nikaingia Facebook, nikapata kuna accident. Mimi nikapiga simu. Hiyo accident I think ilikuwa flyover, ilikuwa ya lori na nini na pickup. Kitu ya kwanza nilipigia Charles simu, uko wapi? Umetoka? Akaniambia ndio tumemaliza mkutano. Juu yeye alikuwa chairman huku na kuna chairman wenye alikuwa na matanga ya ushago, so lazima wangekutana ndio wafunge vitabu. Akaniambia ndio wametoka huko. Nikamwambia mimi nimeona accident, we kuwa tu careful mkikuja. Kumbe ile kitu yenye aliambiwa na mathe inamsumbua. Anashindwa kwenye atachukua vitu zake.
Wenye hata walikuwa ni kama wameshikilia hiyo kiwanja, wanampea hiyo 9000, anatafuta 1000 na wao wametolewa, wamekatiwa stima. Nimekuja kujua na sikujua kitambo, nilijua jana. Charles alikuja kwa gari akilia na ana drive. Ati alikuwa na tunakuwaga na hoods, sweater, akavaa kofia. So alikuja ati analia. Sasa ni mamake alikuwa ananiambia jana. Nikamuuliza, "Mathe, venye Charles aliingia huku kwa nyumba Tuesday mkitoka mazishi, wewe uliona akiwa sawa?" Mathe akaniambia, "Mimi tulikuja naye kwa hiyo njia na Charles alikuja akilia. Na alilia mpaka si wenyewe tulikuwa tunaangaliana hivi na mpaka brother yake alikuwa hapo." Nikamuuliza, "Mlimuuliza kwa nini analia?" Ati hapana, na hata karibu atugongeshe gari mara mbili. Yaani karibu afanye accident mara mbili. Nikamwambia at least ungetaka kujua ni nini ilikuwa ina happen. Juu hiyo siku Charles aliingia kwa nyumba. The reason niulize mathe kama aliona kitu wakikuja ni juu Charles alifika kwa nyumba macho ikiwa red. Nikamuuliza, "Ni nini? Umekunywa nini? Ama umevuta ama ni nini?" Juu hakunywangi pombe, havutagi sigara, sijai muona akitumia anything. Akaniambia yeye hasikii tu akiwa sawa, kichwa inamuuma. Nikamwambia hata kama hauko sawa. Si ndio ikafika akaniambia, nikamwambia utakula? Akaniuliza mmepika nini? Nikamwambia tulikuwa tumepika ugali, tulikuwa tunakula na mayai ya nyanya. Unaona ile mayai unakaranga hivi na nyanya? Akaniambia sawa nipe. Nikamwacha hapa akiwatch news. Nikaenda nikampikia juu sasa watoto washalala, ni kitu saa 4, watoto washalala. Mimi sasa ndiye hata nilikuwa hapa alinipata hapa kwa hii kiti. So nikaenda nikampikia, nikamletea na akakula. Kukula akaanza kulala hapa. Nikamwambia badala ulale hapa enda kwa bed. Akaenda kwa kitanda. Charles hata hakukumbuka anatoaga nguo alale. Venye alishida kwa mazishi aliingia kwa kitanda hivyo. Nikaenda kwa bedroom nikamkuta. Na akienda kulala alifika pale akaniambia na uniamshe saa 10 nione kama nitaenda kazi. Mimi nilisema sitamuamsha. Kabisa kabisa nilijiambia sitamuamsha. Na tulikuwa kwa video call hiyo siku na rafiki yangu mwingine anaitwa Esi. Nikaambia Esi, Charles venye ameingia leo, ai sioni akiwa sawa. Na ameniambia after some 3 hours, 4 hours nimwamshe aende job. Mimi sitamuamsha. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia ameingia kwa hii nyumba macho ni red, ananiambia anasikia yeye ni kama kichwa inamuuma, hayuko sawa, sitamuamsha. Na juu jana hakuwa amelala vizuri na unaona asubuhi sasa hiyo aliamka by 4:30 alikuwa already ashatoka, sitamuamsha. Na tukaachana na Esi akaniambia ni sawa, kama mnaona kama amechoka haina haja umwamshe. Si tukaachana na yeye. Nikaachana na yeye tukakaa hapa, tukakaa na Esi tukiongea tu na video call, tukaongea tukaongea, ikafika kitu around 6 asubuhi. Mimi nikaenda kulala. Charles na yeye amelala bado. Ikifika kitu saa 3, sasa nilikuwa na bwana msichana, aliamka saa 3. Venye aliamka saa 3, kitu ya kwanza alifanya, alirudisha ile gari. Juu hakuwa ameirudisha. Reason being, amefika late, ilikuwa 4:30, ilikuwa usiku kitu saa 4 na 30 something. So hata mahali alikuwa amechukua gari kumefungwa, akaambiwa aipeleke kesho asubuhi. Juu unaona lazima waiangalie kama ameiharibu na nini, kama amegongesha. Akaambiwa aipeleke asubuhi, akasema sawa. So hiyo asubuhi aliamka akapeleka hiyo gari, na rĩrĩa atwarire agĩcoka agĩũka ngari-inĩ ĩyo rĩ, nĩ akuĩire mwanake wĩtagwo Vincent Waru. Niĩ rĩu akĩnjĩra nĩ akuĩire mwanake wĩtagwo Vincent Waru ũthondekaga thimũ na haha nĩ wa kwao gĩcagi still, anetwo Waru amũrehere nĩ andũ a kwao. So amwĩtĩra Waru rĩ, agĩũka akĩmũristartĩra ngari, akĩmũjumpstartĩra ngari ndĩahũraga. Amũjumpstartĩra rĩ, agĩthiĩ kũhoria rĩ, akĩhoria ningĩ ĩkĩhora rĩngĩ. Akĩhũrĩra Vini tondũ ndaumĩrĩte gate. Vini agĩcoka agĩũka akĩmũjumpstartĩra rĩngĩ, ĩkĩjumpstartĩka. Akĩra mũirĩtu wakwa wa nyũmba oe gĩtambaya amũhurĩre igũrũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ Wednesday kĩroko niĩ ndĩ toro, Rĩu nĩ ndokĩra ndakora mũirĩtu akĩhura ngari igũrũ. Ngĩmwĩra, "Umeambiwa upanguze?" Akĩnjĩra, "Eh." Charles agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ, "Mlipika chai?" Ngĩmwĩra, "Eh," na nikampea chai. Badala ya kunywe aliweka kwa thermos ingine anabebanga ya lead. Akaenda nayo. Kwenye alikuwa anaenda, alikuwa anaenda town. Kuna utu tugali twa Uber, kuna mahali tunapeanangwa. Sometimes nilisikia akiniambia hapa na 0% sijui nini unapewa, kuna pesa zenye unaweza pewa per day unalipa kama ni 2K, kama ni 1900 hivyo. So alikuwa anataka kwenda huko na mimi alikuwa ameniambia ataenda, sijui kama wanakuanga na ofisi zao Westland ama Upper Hill, sijui ni wapi kati ya huko kwili. Akaenda. Venye alienda, si ameniacha kwa nyumba mimi. Nikakaa tu hapa, nikakaa, nikakaa, nikarudi kulala. Venye nilirudi kulala, Charles alirudi kwa nyumba around 2, saa 8. Charles akarudi kwa nyumba, alipata Dylan akikaa hapa. Dylan ni kale ka kijana kangu kadogo kana watch. Msichana sijui kama alikuwa bedroom, juu mimi nilikuwa nimelala. Charles akakuja akachukua simu zake, akachukua power bank, akaziweka moto, tunawekeanga hapa. Akaziweka moto zote, akaziweka hapo. Akachukua jacket. Sasa kulingana na Dylan akiniambia, na hizi vitu zake za moto zilikuwa hapa, zilikuwa zina charge. So hata mimi nikiamka nilizipata hapo. Lakini Charles aliingia bedroom akachukua jacket akavaa, na si koti ile ya suti, jacket akavaa ya brown if I'm not wrong. Akaenda akatoka, ati aliambia Dei, "Baba nakuja." Naye Dylan akamwambia sawa. Sasa akatoka. Hiyo ni allowed na allowed 2 PM, 2 na nusu hapo. Juu Dylan anatokanga shule saa 8:30. So ndio hiyo masaa. Akatoka akaenda. Na before aende, aliingiza hii gari inalalaga nje ya gate. Alifungua main hapa hii gate yangu, akaingiza gari, ndio maana unaiona kwa compound. Otherwise inalalanga hapo nje. Akaingiza na simu zake ziko hapa kwa moto. Charles akachukua jacket akaenda. That was on Wednesday. Mpaka saa hizi sijui Charles ako wapi.
Simu zake zote akaacha hapo.
Simu zake zote aliacha hapa. Power bank iko hapa. Gari ndio hii. Kifunguo ndio hizi za gari. Ndio hizo.
We. Na hiyo time wakati alikuwa anatoka, wewe ulikuwa?
Mimi nilikuwa nimelala.
Ulikuwa umelala.
Mm.
Hata hakukuwa ongelesha akikwambia anatoka?
Hata hatukuongea, hata hakuniambia nini. Na venye niliamka nikapata charger zake hapa, nikapata simu zikicharge, ni venye tu naweza fikiria maybe ameenda kinyozi. Ndio nikauliza Dei, "Daddy ameenda?" Akaniambia ametoka, yeye avaa jacket, akasema anakuja. Si mimi nikakaa, si amesema anakuja na sinaona simu. So hata akili yangu hakuna venye itaniambia huyo mtu ataenda na asirudi.
Hey, Charles. Na nĩ wega ngũmenyithie mwĩroreri atĩ Charles nĩ mũrata wakwa mũno, no nĩũramenya arũme matikĩaragia mũno at least. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, hizo before sasa apigiwe simu hiyo time yenye alikuwa mazishi, hapa penye difficulties zimeanza kuingilia hadi watoto wamefukuzwa shule, alafu kidogo tena kazi yake ndio iko affected, alafu mara ya mwisho anapigiwa aondoe kazi ndio awachie mwenyewe kiwanja. Alikuwa na, ukimwangalia hivi like body language yake, alikuwa na behave aje?
Sasa alikuwa na stress cause venye hiyo kazi imefungwa huko chini, alibaki yeye akihustle na Uber, hata hakuwa amefungua Uber, alikuwa na Bolt na Falas na Yego, hizo hizo vitu za online na Little Cab sijui na Wigo hizo. All of a sudden Charles alitoka asubuhi moja hapa akaenda job kama kawaida tu. Alikuwa ananiambia nimwamshe saa 10. In fact, kwa YouTube channel yetu kuna vlog alifanya asubuhi venye anaamkaga, anajitayarisha, venye anaendanga, ana request customer, customer wanaitana hivyo. So hata mtu akienda hapo ataona.
Venye anaamkanga hiyo nini nini yote hapo. So aliamka, akatoka, akaenda job. Kitu akaniambia kitu saa 2, sijui kama alikuwa airport ama alikuwa wapi, alibeba customer. Huyo customer alikuwa msichana, a lady. Akamwambia anatujua, yeye ni fan wetu wa YouTube na tunafanyanga kazi mzuri nini nini hivyo. Tukamwambia sawa, tumeshukuru. Akampeleka hapa hili, msichana akafika kwa nini, kwa Uber ama Bolt, wenye wanazijua, uki-add trip kuna venye inakuleteanga, inaitangwa nini hiyo?
Rank.
Star.
Wa rank, like unaweza wapea 5 star, 4 star kulingana.
Unaweza wapea stars ama upeane experience ya venye umekuja na nini, venye umeona hiyo ride nini hivyo. Si yeye amemdrop, si customer anabakingi akiend trip yake as long as umelipa. Hata kuna wengine wanaedigi bado wakiwa kwa gari. So ina depend. Ati yeye hakumpea star and then akamwekea alikuwa na over speed, alikuwa gari ni chafu na hajui kuhandle customer, he mishandled customer na akatuma. Charles amejua? Hakujua. Na yeye akaendelea na kazi. Kitu saa 9, saa 8:30 hapo akaunti ikafungwa, na walikuwa na mkutano ya online drivers, nakumbuka vizuri. Sasa alinipigia simu akaniambia akaunti yake imefungwa na hajui imefungwa kwa nini. Nikamuuliza kwani umeripotiwa? Akaniambia hata hajui. Nikamwambia mostly wenye wametufuata kwa YouTube wanasikianga Charles akisema yeye hakusoma sana, even if hata mimi sijasoma hiyo sana. Charles anasemanga juu vitu zile mingi zake mimi ndiye huhandle. Nikachukua, nikamwambia wewe utaniletea tutume email tuone ni nini. Juu kwa hiyo nini ya Bolt kuna mahali inaitishanga support ama usend message about the trip ama kitu yoyote yenye unataka kuongea na wao. Mimi nikaenda nikaandika, nikawauliza what happened, mbona nimekuwa suspended? Sasa sina act kama Charles, mbona nimekuwa suspended nini nini hivyo. Walinijibu wakaniambia amekuwa suspended for 3 good months until 29th November this year. Nikauliza reason, juu huwezi suspendiwa with no reason. Aya, wakaniambia sasa hiyo nini alikuwa reported ya kumishandle na nini, ati gari ni uchafu na overdrive, sijui overspeed hiyo. Nikauliza Charles, kwani kuna mtu ulibeba akasema sijui una overdrive sijui nini, hii kitu ndio inasema? Akasema yeye hajui, lakini yeye hakuna mahali ame overdrive na hakuna mahali, na hiyo gari by the way inaoshangwa pale na Suja almost every day hapa kwa gate yetu. Na wanaendanga hata mara mingi anakujanga anawashia hapo, inabaki ikioshwa, yeye atakuja akilala, akiamka anaenda akichukua gari yake akienda. So nikamuuliza si gari ilioshwa jana, na mbona gari inaambiwa ni chafu? Kaniambia hata mimi sijui sasa. Tukafikiria hii ni yenye amepewa ni ya hiyo siku. Mimi sikuwa nimeangalia date. Lakini tuliona ni saa 5, tukafikiria ni saa 5 ya usiku the same day. Saa 5 Charles akakuja na akalala. Si mimi niko tu hapa na watoto na simu na nini, tunapika tu alafu tukakaa. Charles akakuja saa 5 ikafika. Kuchukua simu akajaribu kuwakisha Bolt, haiwaki, inamwambia iko suspended. Si ndio tukasoma? Kumbe ni mpaka date 29th November this year. Nimejaribu kuongea na hao watu hata email sasa ya wao direct, nikaenda kwa email sasa hiyo akina at Bolt nini nini hivyo. Charles akaniambia hata kama unaongea na wao wanakuanga na ofisi huku town, sijui ni wapi, sijui kama ni hapa Hill ama ni wapi mimi. But nasikianga mostly ananiambia mambo ya Upper Hill ama Westland, some of those two. Moja yake akaniambia ataenda kuangaliliwa. Si akaenda. Venye alienda akaambiwa account yake ilikuwa reported.
Sasa hiyo ya kumishandle gari ni chafu na nini nini hivyo, hivyo ndivyo aliambiwa. Akauliza, okay, time yenye iliripotiwa. Juu unaona alibebana asubuhi, imefungwa saa 8 ikielekea saa 9. Ndio akaambiwa ni saa 2. Akaanza kupiga mahesabu, nani alibeba saa 2, alienda wapi, akauliza trip ilikuwa ya wapi, akaambiwa. Ndio akakumbuka alibeba mtu mwenye alimwambia yeye ni fan wetu na alikuwa anampeleka hapa hivi. Sasa ndio hivyo ni yake ikafungwa. So Charles amekuwa na stress. Akaunti imefungwa. Akiangalia akiona watoto wake. Sasa hiyo ilikuwa hii mwezi ikianza. Hata end month ya last month. Watoto wake wamefukuzwa shule ndio wamefungua. Unajua hii term ni kidogo sana ya shule.
Yeah.
Ilikuwa ya 2 months. So venye walifungua hata within 1 week wachape wa barua. Venye sawa, wacha nini? Wachape wa barua venye wanafaa kulipa school fees na nini nini hivyo. Na mpaka wakaambiwa watoto wasiamkie shule. So Charles ako na stress. Bolt yake imefungwa, hana income ingine, kama ni falas ama nini, hana. Sasa ndio zimebaki hizo falas sijui nini. Alikuwa ananiambia yeye sasa hajui ataanza wapi.
Huyu client kwani ukifikiria maybe kulingana na sasa hiyo story, huyu client ama alikuwa anafikiria wakati ataambia Charles yeye ni fan, Charles ambebe bure?
Mimi sijui.
Ama alikuwa anataka nini?
Mimi I don't know. Sijui expectations zake zilikuwa gani. Mimi sijui.
Unajua hiyo ndio inakuanga mistake ya mafans huku nje. Wakati mtu anakuwa mtu wa social media, I think they think maybe huyo mtu ame make it sana wakati mnapatana. But then ni ucemanagia na andũ magakwĩra atĩ nunua chai, mimi ni fan wako.
Au unasema hivyo na kuna mwenye alimkuta ati mahali akikula chipo na avocado, akamuuliza hata wewe unaweza kula mahali kama hapa. Sasa mpaka alinipigia simu akaniuliza, kwani tunakuanga tukikaa aje? Nikamwambia hivyo ndio kuko.
Yeah, so mafans huwa wana mistake sana by the way, wanaonanga mtu akiwa wa social media wanaona huyo mtu ame make it. Sasa hiyo ni siku sasa ya kazi.
Hiyo ni scenario ya sasa venye job yake ya online ilikuja kufungwa. So ikafika mahali watoto si wamefukuzwa shule. Juu ile app ya Uber yenye babake amedownload haijaanza kumrushia kazi. So tukazi twenye anapata, hata pesa yenye anapata akisema ni tukule hawezi. The reason being hata gari yenye ako nayo anafaa kulipa per day. Hiyo yake yenye anafanya nayo job anafaa kulipa per day. So akipiga mahesabu aone analipa gari, aone tunakula, aone venye niko hivyo, I think stress ikakuwa too much. Charles ikafika mahali watoto venye walifukuzwa shule, aliniambia ni sawa. Nilisikia ameambia Blessing hapa, mkifukuzwa shule mkuje mkae huku, hata ni kwenu mtakaa tu chini juu sasa hata mkifukuzwa mtaenda wapi? Ye Blessing akamwambia si tutakuja tu kwetu. Mimi venye watoto walifukuzwa, kuongea ukweli sikuweza, nilikuwa na stress. Watoto wangu hawajai fukuzwa shule. Babake hajai shindwa kuwalea ama kuwapea anything. Watoto wakihitaji kila kitu babake ako hapo. Ikafika mahali nikajiuliza nitasaidia aje na sina job, niko tu, alafu niko almost kujifungua. Nikanyamaza, nikaingia TikTok. Hapo ndio niliambia marafiki zangu wanisaidie na school fees ya watoto. Na nikapewa 30,200. Na nikaenda nikalipia watoto school fees. So mzigo wa school fees ikaondokea Charles hivyo na ikatoka. So tukabaki sasa tusumbuana na hii mambo ingine.
Nilikuwa nimeona ukisema hadi mmepewa notice ya kuhama, ni nyumba mmeshindwa kulipa ama what is happening?
Mpaka hiyo.
Juu sasa unajua ni vitu nimeona online. Unajua mimi nawafuatanga. So apart from maybe you are my friends, still huwa nina watch hizo vitu mnafanya, content mnafanya. Sometimes ukiingia live hadi nakuwa notified. Sometimes hata hutaniona but nitakuwa kwa hiyo live. So naonanga, nilikuwa naona ukiwa live TikTok na hizo stories zote ziko huko kwa social media.
Hiyo siku yenye Charles alitoka akaenda, The same same day nililetewa barua ya huku kwenye tuko. Hata sijui iko wapi, iko tu hapa. Iko na sister zangu na huku ndani waitisha.
Yeah, si lazima utuonyeshe because now I think nilikuwa nimeona kwa nini kwa mtandao.
Okay. So ikaletwa. Mimi nilikuwa nimetoka. Nilikuwa nimeenda huko kwa main gate kutafuta food. Nikaacha akina Blessing hapa. Nikaambia Blessing nikifika hapo kwa gate, juu nilikuwa naenda huko na huko Naivas huko. Nikamwambia nikifika kwa gate nitakupigia simu tupatane hapo. So venye nilipigia Blessing simu yake, nikamwambia tupatane, alikuja mpaka hapa akaniambia ulikuwa unatafutwa na nani? Na Mama Joey. Nikamwambia alikuwa anataka nini? Alikuwa amekuletea barua. Na juu huyo mama anauza hapo karibu na gate, nikamuuliza ulikuwa unatakaje? Nasikia ulikuwa kwangu. Akaniambia nakuja, kuna barua ingine hapo nakupea. Nikamwambia sawa. Si mimi nikaletewa barua. After kumwacha nikakuja kwa nyumba, alikuja akanipea ile barua. Venye alinipea, aliniambia hii barua ni ya Charles, ukuje umpee. Of course hautaletea bwanangu barua nikose kusoma. Niliifungua vizuri sana na nikasoma. Saa hiyo si tunatarajia tu Charles atakuja juu aliacha vitu zake, mimi nikafikiria ameenda hata maybe kinyozi. So ziko tu hapa. Ni hiyo Wednesday sasa. Mimi nikafungua. Kufungua nikapata ni barua inasema tuhame within 14 days. Reason ya kufanya tuhame, tunaambiwa tumekuwa tukikalisha rent. Si ati hatulipi. Tumekuwa tukikalisha rent. Juu tukiingia hapa tulikuwa tunalipa rent by date 5. Na kama tutarukisha maybe date 6. So Charles akakuwa venye mambo imekuwa ngumu, ile kazi yenye ilikuwa ina boost na nini nini hivyo, na unajua akakuwa tu akilipa date 15, 20 hapo. Kumbe mwenye huku hafurahii juu ya kulipwa date 15 ama 20. Na si ati Charles anarukisha mwezi kama hajalipa. Akampea nini, akamwambia ahame within 14 days. Nilisoma hiyo barua. Na saa hiyo usisahau Charles hayuko. So niko peke yangu.
Hiyo ni hiyo Wednesday.
Hiyo ni hiyo Wednesday sasa. Mimi bila kujua nasoma barua peke yangu na nitakaa peke yangu na nitaisoma peke yangu, mimi ndiye nitajua peke yangu. Nikasoma ile barua. Nilichukua hatua ya kupigia mama mwenye nyumba. Juu mwenye alinipea barua ni msichana wake, kwake ni huko nyuma ya kwangu. Nikapigia madhe simu. Nikajitambulisha juu mimi hanijui, huwa hadeal na mimi, anadeal na Charles. Mimi tangu tuingie huku hajawahi deal na mimi. Mwenye anadeal na yeye ni Charles. So mimi nilihave kujiintroduce ni nani. Na nilipiga na simu ya Charles, sikupiga na yangu. Venye nilimpigia nikamuuliza, "Mathe, kuna barua ulitumana?" Akaniambia, "Eh, nilitumana hiyo barua iende itaipiwe haraka haraka uletewe juu sitaki tusumbuane." Nikamwambia, "Mathe, Charles hayuko, mimi ndiye niko. Charles hajarudi bado, lakini nimepewa barua na ninaona hii barua ikisema tuko na arrears ya 2 months." Akaniambia, "Mko na arrears ya 2 months?" Nikamwambia ndivyo barua inasema. Akaniambia, "Hebu soma hiyo barua nisikie kama inafanana na yenye niko nayo ama na yenye nilituma." Hapo nikajijazia hii barua si Mathe alituma, ilitaipiwa huku. Juu Mathe anasema nirudie ile barua nisikie kama asikie kama venye alitumana hivyo ndivyo iko. Nikajijazia hiyo barua haijatoka kwa Mathe, yeye ni kupeana, amepeana mamlaka, type upeane. Nikamuuliza, "Mathe, ni arrears gani unasema tuko nayo?" Akasema mko na arrears ya tuma ya hamna arrears. Nikamwambia hii barua yako inasema tuko na arrears ya 2 months. Nataka nijue Charles ni mwezi gani na gani hakulipa nyumba. Na saa hiyo namuuliza hivyo, nishachukua simu za Charles zote mbili, juu ako na line mbili, ya 21 na ya 58. Nikaenda na nikaitisha statement ya one year. So niko nayo kwa Gmail na nimeangalia from January, zote zimelingana, hakuna mwezi hatujalipa. So nikimpigia Nataka tu conclude aniambie ni mwezi gani hii yenye Charles ako na arrears. Ni miezi gani? Madhe aliniambia hatuna arrears. Na kwa barua kunasema tuko na arrears. Venye alisema hatuna arrears, nikamuuliza okay. Hatuna arrears. Tuko na deni ya lini na lini? Alisema September. Si tuko September saa hii? Venye aliniambia ni September, nikamwambia sawa. Nikamuuliza nikuwekee pesa ya September, akaniambia yeye hataki pesa yangu. Anataka tutoke tuhame, hatujakuwa tukilipa nyumba venye tuliambiliana by tarehe 5. Sasa hiyo ananiambia nihame hata mwezi by then was date 16. When kulikuwa date? Si leo ni 20.
Yeah.
So I think ilikuwa date either 16 ama 17.
Yeah, leo ni 20.
So ilikuwa either date 16 ama 17. Hiyo nikimpigia. Mathe akaniambia yeye hataki pesa zetu, anataka tuhame. Nikamwambia ni sawa, na mimi nikakata simu. Bila kujua hata nilikuwa na mrecord. Hizo recordings niko nazo. Juu mimi nilitaka nijue ni arrears gani tuko nazo. So nilirecord the voice katikati yangu mimi na yeye. Juu venye alichukua simu alianza kuongea like unaona ule mtu mwenye unaongelesha hataki kusikia, hata huwezi muelezea kuko hivi uko hivi, ama wewe venye mnapitia huwezi muelezea. Juu ilifika mahali mpaka nikamwambia Mathe, mimi sikukupigia simu tupigiane kelele. Si Mathe akasema sasa tuhame. Na si ndio hiyo nilisema, nilikuwa sasa nimesema hapo mpaka tumepewa notice. Na venye tunapewa notice, kumbe Charles venye alienda hiyo Wednesday, na hiyo Wednesday ndio nimeletewa barua. Charles mwenyewe hajui tunaambiwa tutoke kwa nyumba ya wenyewe.
Kwa hivyo hata saa hii hajui penye yako.
Hata saa hii hajui penye yako. If at all, at all, at all, hakuna venye ananiona online nikimtafuta. Charles hajui kama tumeambiwa tuhame. Na hajui kama nimeambiwa nitoke na watoto.
We, hizo vitu zote zina happen in a very short time. Kufungiwa, kufukuzwa sijui kwa kazi, kuchukua, kuambiwa mtoke, muhamishe vitu, ndio hiyo kuripotiwa, ndio hiyo kuambiwa muhame, yote tu ni a very short time. We, hey. Wewe huko niko maundu makihana. Kuna watu wengi sana wako na maswali, kuna wengine wanaona ni kama, nimeona hadi watu wakisema ni maybe inakaa prank. Nimeona watu wengine wakisema sijui bla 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 bla. Kuna watu by the way wanasema ati wewe huyo mama apeangi bwana yake amani, bwana ako tu mahali ameenda kutafuta amani. Mumekuwa mkikaa aje na Charles? Juu nimewaona mkifanya content by the way, hadi mkienda clinic nini nini, a very good content za vlogs. Mumekuwa mkikaa aje? Kuna mahali maybe mmekuja mkakosana recently?
Mimi if naweza kumbuka, mara ya mwisho mimi kukosana na Charles, ile kukosana yenye sasa unasikianga mmekosana na mtu, it was on January ama February. Na kenye tulikuwa tunakosania ni kitu kidogo hivi. Na by the way, kama sio ile story ya Karangu na bibi yake, to get red. Cause aliingianga live TikTok. Akaanza kusema, oh, kama ni kuua nitaua, sijui nini. Hiyo siku. Alafu nika alert moderator wangu wenye wanakuanga kwa live yangu ndio wanakuanga pia kwa Charles. Rafiki yangu mwingine anaitwa Caro. Nikampigia nikamwambia Caro na huyo AC. Nilikuwa nimeweka AC na nikaweka Caro. Nikamwambia Caro, enda kwa live ya Charles. Kila mtu akijaribu kuuliza Charles ni nini inaendelea, umblock. So kukosana mimi kwangu na Charles. Lastly, ile kukosana, tulikosana kama Januari.
That is 8 months ago.
Yes.
So hakuna kitu, hakukuwa na issues yoyote.
Hakuna hata nini. Na that's why umekuwa ukituona tunafua, tunaenda clinic, hata tunapika, tunafanya kila kitu. Na mbebesha miba huku na mero.
Yeah, nimekuwa nikiona hizo zote.
So hizo vitu zote tumekuwa tukifanya juu tuko sawa na hakuna mahali tulikuwa. Unaona hiyo time sasa tukifanya hizo vitu zote alikuwa na account yake ya Bolt. So hana stress. Juu alikuwa ana struggle nayo na ana manage kulipa bills zake na ako sawa.
Na by the way, nimeonyeshwa hadi content walikuwa wameshoot before Charles aende. Charles akifua nguo za mtoto, then the expected child akizifua tu hapo nje, maybe utawa-uploadia maybe later.
Nitawauploadia page.
Nimeona, so ni kumaanisha the family was very very happy. So twende turudi nyuma hapa on Wednesday. Now we are on Wednesday. Charles ameenda, Charles simu zake zote ziko hapa, kifunguu gari ameingiza, na yeye ndio anajua sababu ilifanya atoe gari nje aiingize ndani kama inalalanga nje. So yeye ndio anajua. So utachukua hatua gani after hapo?
Hiyo Wednesday, kukiwa jioni kuna madriver walipiga simu na walipiga ikiwa group call, wenye waliendeanga gari na wao pamoja Mombasa. So mi nilijoin the group call juu walikuwa wanaambia Wakaba ongea, Wakaba ongea. So I had kuingia, nikamwambia Wakaba alitoka kwa nyumba by saa 8 na hata saa hii hajarudi, hajarudi. So mimi ndiye niko hapa, mimi ndiye niko na simu na mimi nikatoka. Sasa nimetoka kwa hiyo group call, nikawaacha hivyo. After walimaliza hiyo group call, mmoja wao alinipigia akaniuliza ni nini inaendelea. Nikamwambia Charles alitoka na hajarudi, hatujamuona na simu zake zote ziko hapa, gari iko hapa, kifunguo ya gari ndio hii. So hajarudi na that's why nimeingia, ndio muache kushinda mkimuita Charles, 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 ongea.
And then after hapo that was on Wednesday.
Eh, hiyo ni Wednesday.
Na I think wakati ilifika usiku hapo ndio uliniinform.
Eh.
It's unique juu Charles ameacha simu zake hapa. By the way, you told me that, na ukaniambia Charles hajarudi na simu zake ziko hapa, I am worried. That's what you told me.
I think ilikuwa karibu ilikuwa saa 6, si ndio?
Yeah, saa 6 ya usiku ukaniambia, hey, hapa kulingana na vile niko, na nikakuuliza swali, nikakuuliza Charles amewahi lala nyumbani?
Eh.
Swali yenye nataka, amewahi lala nje? Swali yenye nataka uwajibu tu hapa vile uwaambie vile uliniambia.
Amewahi lala Charles analalanga nje akiwa job.
Aha.
Halalagi nje kama hayuko job.
Yeah. Yeah. Na mta communicate, utajua.
Na tutaongea na hata akiwa huko mara mingi unaona silali usiku, nimekaa tu, tutaongea hata kama naenda kulala hiyo saa 7, nitampigia simu, niambie ho kazi nakaa hivi mara kuko hivi. If Charles hayuko job, ako kwa nyumba. Juu si ule mtu mwenye ako ati na marafiki wameenda kuchill ama ameenda wapi.
Yeah.
Mimi sijui Charles akiwa na marafiki ati wa kwenda kuchill ama kukunywa pombe.
Alafu pia huwezi enda kuchill hauna simu. Unajua by the way siku hizi simu imekaa ni kama kichwa ya mtu, huwezi iacha.
Eh.
Mtu hata akipoteza simu, kenye anafanya kitu ya kwanza ni ahakikisha amenunua simu nyingine.
Eh.
So huwezi afford even one single day ukae bila simu. So that was on Wednesday, ikafika Thursday. So nataka utuambie now zile hatua ulichukua from that Wednesday.
So hiyo Wednesday venye alikosa kukuja, asubuhi kukakuwa mmoja wa hao madriver ndiye aliniamsha. Hao wenye tu walikuwa mkutano ya hizi magari. Akaniuliza, Mama Blessing, venye alipiga simu ya Charles. Alipiga simu ya Charles, si yangu. Mama Blessing, akaniuliza Charles alikuja? Nikamwambia sijamuona. Mpaka saa hii usiku hakukuja? Nikamwambia eh. Akaniambia saa hii ni saa 4. Alitoka jana saa 8. Unajua kama huyo mtu hajarudi kwa nyumba, the first suspicious person ni spouse. Unafaa kukuwa umereport whether ni 24 hours ama zimeisha ama hazijaisha. Huyo mtu hajarudi kwa nyumba, hujui ako wapi. Nikamuuliza nafaa kuripoti saa hii na 24 hours haijaisha, juu mimi najua nilikuwa nafaa sasa venye hajakuja na ni saa 4 ningoje mpaka saa 8 sasa niende niripoti niseme hayuko. Huyo mzee akaniambia niende niripoti. Nilitoka nikaenda mpaka nilienda saa 6. Nikaenda na nikaripoti na nikasema Charles jana alitoka kwa nyumba venye niliambiwa na Dylan alitoka akamwambia anakuja na hajarudi. Si nikapewa OB. Sasa mimi kupewa OB, mimi sijui kama ukipewa OB, mimi hata nacheka juu at times unajikuta utacheka tu.
Yeah.
Juu sijai deal na polisi tena mimi. Sikuwa najua ukipewa OB bila stamp ni makosa. Na ile stamp, na ile OB yenyewe iko na jina Kayole Police Station.
Yeah.
So mimi sikuwa nafikiria hata kama imeandikwa Kayole Police Station lazima ipigwe stamp.
Utahitaji stamp.
Si mimi nikakuja. Venye nilienda nikaripoti, Nikapewa hiyo OB sasa yenye haina stamp. Ndio huyo Rachel Charles akakuja. 24 hours ishaisha. Hawa madriver wananiuliza, "Umempata? Amerudi?" "Bado." "Acha tuende tuongee, wako na radio yao ya online drivers. Wacha tuende tuongee, tualert hawa wengine in case waone Charles, wanamwitanga sijui Charlie Whiskey, sijui whatever. Kwa hiyo Romeo yao atu alert hawa wengine." Nikamwambia sawa. Nikakaa kitu 6. I think it was on 6 ama 5 hapo. Hiyo Wednesday jioni, hiyo Thursday sasa jioni, nikamuuliza, "Mliona aje?" Akaniambia, "Niliwaambia na tukaomba sana na tukasema mwenye atapatana na Charlie Whiskey aseme." Nikamuuliza, "Is it good ni post online?" Akaniambia kulingana na ile influencer mko nayo na venye mnaonangwa na venye mko na page yenye iko na watu wengi na Charles anajua anajulikana online juu ya Shiko, fanya hivi, mpost. That's why nilipost online. Kupost, si nilipost including the OB. Mimi najua OB haina stamp. Najua inafaa kukuwa na stamp. Hey. Wacha nipigwe vita. Wacha nipigwe vita ya stamp, na ni stamp yenye hata mimi mwenyewe sasa nimechanganyikiwa.
Na si wewe unaweka.
Sijui kama inakuanga na stamp ama haina. Na wacha nikwambie, hata venye nimeenda kupigisha hiyo kitu stamp, polisi mwenye nimekuta ni yeye nilikuta nikiripoti. Juu hata leo nilikuwa huko. Nikaenda venye sasa niliona hii mambo ya stamp sijui nini na nisha ripoti na nikaambiwa nipeleke picha. So simu yenye nilikuwa nimebeba haikuwa na picha mzuri. Si sasa nikasema nitaenda jana Friday. Mimi jana Friday Rachel akalemewa juu miguu imefura. Unaona vile nakaa? Miguu imefura.
Imefura kabisa.
Nikasema nitaenda leo. Leo nikatoka nikaenda. Kitu ya kwanza nilipita cyber. Nikaprint picha. I think utawekea pia. Nikaprint picha. Nikapeleka huko. Ule polisi mwenye nilipata akaniuliza, "Huyu mzee si anakaa familia?" Nikamwambia, "Eh, mlikuwa mnashika watu wake tushauriane akiwa na pool. Anakuja hapa na anawatoa." Akaniuliza, "Huyu si Charles?" Nikamwambia ni yeye. Juu sasa unaona nimemuonyesha picha. Juu ile simu yenye nilikuwa nimebeba hiyo siku ni ya Shiko na haina kamera mzuri. Juu yangu haikuwa na moto na hakukuwa na stima. So yenye nilienda nayo leo, venye waliona picha, wale wengi wanamjua. Wakaanza kuniambia huyu mzee kama ameenda, hajaenda mbali. Juu the first thing hajabeba simu na ameacha gari yake. Wakachukua picha na wakaihang. Nikaanza kuwaambia so, venye nimeanza kuambiwa nitoke kwa nyumba na Charles hayuko. Wakaniambia huyo mama lazima akuwe hana utu. How comes aniambie nitoke na niko hivi? Namwambia hata mimi mwenyewe sijui. Sasa nimekuwa referred kwa chief. Juu siwezi weza kuhamisha hizi vitu zote ziko huku na watoto na shule ndio hii na niko peke yangu. So hata mimi niko stress, sijui.
Pole sana. Pole sana na nĩ wega menyithie landlord wa nyũmba ĩno rĩu ya Wakamba. Nĩ gũkoragwo na tenant landlord acts iria cihũthĩkaga cia maybe cia kũ guide ũrĩa landlord abatiĩ gũikarania na tenant, na nĩgetha ũhe mũndũ notice ya gũthama gwaku angĩkorwo ndũramũbatara rĩngĩ, no nginya ũmũhe 90 days akorwo agĩthama. Mũndũ ũyũ ti atĩ nĩ nyũmba yaku atarĩhĩte, ona angĩkorwo nĩ aragĩcererwo mweri ndũrahĩtũka. Koguo it's against the law kũingata mũndũ nyũmba ũtamũhĩte notice ya 90 days. It's against the law, na no angĩkorwo wĩ landlord, nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũguo, ũbatiĩ gũthiĩ ũrore acts icio ciothe iria cigaidaga tenants na landlords. Koguo vile tu amekurefer kwa chief, no nyende ũthiĩ kwa chief. Na by the way, we will take this very seriously. You cannot just evict someone. This woman is heavily pregnant. I think in the next maybe 1, 2 weeks Maybe atakuwa amepata mtoto, so na unaona Charles hayuko, hawezi hama. So ũguo tu marakwĩra we thiĩ gwa cibũ, cibũ ũrĩa agũkwĩra, in case angĩkorwo madam ũyũ nĩ ako insist, now we will use the law, the legal law, akũhe 90 days ũkorwo rĩu ta rĩngĩ wacokereria hanini, nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo wĩna mwana hĩndĩ ĩyo, wethe nyũmba kahora ũgĩgĩthame angĩkorwo rĩu ndarakĩenda gũikara na gũkorwo e landlord waku rĩngĩ. Mũikarĩte haha ihinda rĩigana atĩa?
Njikarĩte mĩaka 5.
Mĩaka 5. So you can imagine your client for 5 years, ũrokĩra tu ũkamwĩra athame atĩ tondũ nĩ aracererwo kũrĩha. Andũ nĩ magaga mbia na hena andũ nginya mũndũ aremagĩrĩrwo nginya biũ kũrĩha nginya mweri wa mbere wa kerĩ, ũkona mũndũ nĩ aikarire gwaku na ndarĩhĩte. No aya matirĩ maremererwo na nĩ matũire marĩhaga, koguo nĩ ũbatiĩ kũ understand landlord, tenant waku. Rĩu ũguo nĩguo ingĩkwĩra. So now ũmũthĩ nĩ Saturday, today is on Saturday, koguo nĩ that is Wednesday, Thursday na Friday. Rĩu ira Charles hajalala kwa nyumba, haujui penye yako.
Sijui penye yako. Hajaniongelesha, tujampata, watoto ndio hao. Kwanza Shiku. Hata mimi mwenyewe nilishindwa nitamwambia nini. Shiku anaenda mpaka kwa gate kuuliza soja. Uliona daddy hapa lini?
Oh yeah. Pole sana. Wehe hinya. Now you have your family. Kuna wazazi wa Charles, kuna siblings, kuna wazazi wako. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mwaranĩirie nao rĩ, marakwĩra atĩa kũringana, tondũ we nĩwe ũĩ Charles wega, gũtirĩ mũndũ ũĩ Charles tawe. Ngwĩciria ona mami wao thaa ici ndangĩkorwo oĩ Charles gũgũkĩra. Marakwĩra atĩa hihi, kana nĩ advice ĩrĩkũ marakũhe?
Kuna mambo zenye unaweza shindwa kama uko peke yako, ama kuna kenye watu wanajua ni wewe haujui, ama ni nini. Juu ni simu tu unapokea. Halo, mũrairie atĩa? Mũhana atĩa? Charles nĩokire? Aca. Sawa, nĩegũka. Simu inakatwa. Leave alone that. Venye nilipost hiyo post kwa Facebook, auntie yake alinipigia simu akanikelelesha kama mtoto. Nikamuuliza auntie, ningefanya nini? Charles aliacha kila kitu kwa nyumba. Hatujui tumtafute wapi. 24 hours zishaisha. Charles hajai lala nje kama hayuko job, simu zake ziko hapa. Akaniambia hauge post hizo vitu, afadhali unge post. Nikamkatia simu. Na saa hiyo hapigi na simu yangu, anapiga na simu ya Charles. Kanyamaza. So zile vitu zenye mostly wao wananiambia ni atakuja, atakuja tu kama hakuna kitu imeonyeshana hivyo. Na ni sawa juu hata mimi naamini atakuja na atakuja akiwa sawa. Now time yenye nipigia my mom na nikapigia my aunt, sister ya mamangu, waliniambia siwezi kaa peke yangu. As much as niko na msichana wa kazi kwa nyumba, siwezi kaa peke yangu bila relative ama nani. That's why walinitumia sister yangu. So saa hizi niko na sister yangu hapa na niko na msichana na sasa watoto wangu wawili. And then saa venye hii kitu ililemea Shiku kuhandle, I had kupigia auntie, sister ya mama, anakuanga sister wa Catholic. Nikamwambia auntie, kunaenda hivi, Shiku ana shida akilia. Akiona tu, alikuwa by the way alikuwa anaangalia hii picha anaanza kulia. Kwa nini daddy ametuacha? Kwani mom nini imehappen?
Mbona dadi ameenda? So tunajipata sisi wote tunalia. Ndio nikapigia auntie, nikamwambia ongea na yeye. Si ndio akaongelesha Shiko. Waliongea like 10 minutes. Na the 10 minutes Shiko alilia. Alilia, alilia tu. Hakuna mwenye alikuwa kwa hii nyumba including me, tulilala hivyo. Juu Shiko analia akiuliza babake, kwa nini ulituacha, tulikufanyia nini? Hata kama ulikuwa umekasirika, kwa nini unaenda unatuacha peke yetu? Ulikuwa unaniambia niangaliange mama akiwa na mimba, na sasa hauko. Ndio auntie yangu akamwambia dadi hajaenda mbali, atakuja. So Shiko saa hizi sasa amekuwa tu akiangalia, mama mmempata? Hamjasikia simu? As much as venye niliposti nikaweka namba yangu napigiwa na watu wengi, zile namba zenye zinaingia mpaka zingine mtu ananiambia niende Central, sijui nimkute aniambie nini. Ni mimi nimeambiwa mpaka niende Ukambani nikaitishiwe bwanangu. Nikaambiwa nimetumiwa direct message. Naambiwa niende Ukambani sijui by saa 4 niende niitishiwe bwanangu na atakuja mpaka hapa. Sasa mimi najua mwenye ananiita na ananiambia nikifika Ukambani sijui Machakos nimpigie na hiyo namba. So mimi sijaenda na hakuna mahali nimeenda. Mahali kwenye nimeenda ni polisi tu. Na venye sasa nimeenda huko, nimeambiwa sasa nikae nikigoja, nikae nikitafuta, nimwangalie mahospitali. If ni mochari niende.
Hey, mwĩroreri nĩ wega ngũririkanie, nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ moĩ Charles. Charles nĩ baba wa Shiko Blessing, na Charles ana support mũirĩtu ũcio wake mũno, nĩ akamũtwara by the way twaneka nginya igongona rĩa Shiko Blessing kũrĩa Blue Springs. Charles kũndũ guothe gũthiagwo magongona ma gũ support aini, Charles nĩ atwaraga kairĩtu gake tondũ nĩ kamũini, na nĩ ndonaga e very supportive ta baba wa mwana. Kila kũndũ nĩ atwaraga Shiko angĩtwo aine kũndũ, Charles nĩwe ũtwaraga Shiko agathiĩ, Shiko akaina na magagĩcoka magacoka. Koguo tũgakĩhoya Ngai atĩ Charles harĩa hothe arĩ, Ngai nĩ egũkorwo akĩmũcokia mũciĩ ũyũ na thayũ. Ndiũĩ kana maybe tukimalizia tukĩrĩkĩrĩria tondũ okay, na ndamwĩra video ĩno tweka nĩ tondũ wa tarĩngĩ andũ aingĩ mũno comment section kũrĩa kĩ kĩ kĩ, these people are my friends, eh? Na tũtinambania thaa ici, ũrata witũ nĩ wa tene tene mũno mũno mũno, ngwĩciria ona o rĩrĩa tuthambagia Castro Media tene mũno, na koguo ona hĩndĩ mahinda maya mothe Charles arathiĩ akĩagaga, nĩ postĩte kũrĩa mwena wa Facebook na ngapost rĩngĩ, na ũmũthĩ no ndapost rĩngĩ. Nĩ menyaga, nĩ menyithagio tondũ I think we are very close na family ĩno. Koguo ona rĩrĩa Charles agire mũthenya ũcio wa Wednesday nĩ ndamenyire, na nĩ twaragia na Mama Shiko mũno, na Mama Shiko akanjũria nĩ wega ingĩpost, tũgakĩaranĩria tũkerana reke twambe tweterere tuone kana mathaa 24 makinya rĩ nĩ ũkũhota gũpost. Nginya agĩthiĩ borithi nĩ ndamenyaga maũndũ macio mothe nĩ ndamenyaga. Koguo tuka tweka video ĩno nĩgetha we wĩ hau ta rĩngĩ ũroria ciũria nyingĩ, acio marauga nĩ prank kĩ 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 kĩ, nĩ hakoragwo he ũndũ mũritũ mũno rĩrĩa ũramenya mũthuri waku kana mũtumia waku kana ona mwana waku ndarĩ arara nja, no akorirwo rĩu ararara maybe kĩwĩra na nĩ ũramenya na ndarĩ atiga indo ciake na agathiĩ ũguo. Koguo nĩ ũndũ wĩna kĩmako mũno na nĩ ũrakĩona situation ya mũtumia ũyũ, ta ũguo mũrakĩona nĩ situation ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩna care nene mũno na kũmenyererwo. Koguo no nyende mũno andũ arĩa maroka gũ comment hau, woka gũ comment video-inĩ ĩno ũkorwo wĩ very positive. Angĩkorwo nĩ ũra feel no nginya ũkorwo wĩ negative, kindly tigana na ũhoro ũcio ihinda rĩrĩ, because inaweza in one way or the other no ĩkorwo ĩkĩ affect ta rĩngĩ tondũ Mama Shiko nĩ onaga message icio ciothe, ona kũu guothe mũra comment nĩ arona, ona hena message nyingĩ mũno ngũthomaga haha na comment tũtanambĩrĩria gwĩka video ĩno. Koguo icio ciothe nĩ tũrona. Yes, macio nĩ mawoni maku na kũringana na ũrĩa ũragĩ feel, no he rĩmwe rĩu ũngĩ hakinyaga ũkona angĩkorwo nĩ ũhoro wa negative na kĩ na kĩ ũkamba ũgatiga. Koguo tũrakĩhoya angĩkorwo maybe Mbica ya Charles ndĩrekĩra hau, angĩkorwo maybe nĩ ũgũkorwo ũcemanĩtie nake no ũtũmenyithie namba ĩ hau, kana ũriboti borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Na nĩũrona kũngĩkinya hau nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ agĩte. Nĩ ũraigua nginya mbica yake nĩ ĩcurĩtio kũrĩa borithi, nĩgetha ta rĩngĩ mũndũ ũgũcera borithi ĩyo amĩona na nĩ akũmuonete handũ rĩ, akorwo akĩmenyithia borithi. Koguo hau no tũmũhoe mũno. Nĩ njũĩ social media ciothe harĩa ũrerorera video ĩno rĩ, angĩkorwo no ũkorwo ũcemanĩtie na Charles kana ũkamuona handũ, no ũtũmenyithie hau nĩgetha tũkorwo tũkĩoya ikinya rĩu kana ũ report handũ hothe ũngĩkorwo ũkĩenda. Ta rĩngĩ he mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, hena atumia haha aciari. By the way, ira nĩndĩronire live, mũrarĩ live na mũtumia ũngĩ, na nĩndĩrendire mũtumia ũcio mũno kũringana na ũrĩa arakĩaria, tondũ nĩ mũciari, nĩ ara understand situation cia atumia ihinda ta rĩrĩ. Ta rĩngĩ he mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, ta rĩngĩ he mũndũ ũngĩenda gũkũmĩrĩria, no nyende ũheane namba yaku ya thimũ.
Mostly ona mbere ya heanĩte namba yakwa rĩ, nĩ ndĩ arata akwa na nĩ manyitĩrĩire mũno na nĩ mahũrĩtwo haro nene tondũ marerwo nĩ gũcanga tũracanga twetereire paybill anga sijui kĩ me TikTok. Ndekire ũguo ngĩthiĩ ngĩingĩra TikTok juzi tondũ ndaraire njikaire the whole night ndiakomire. Ndaingĩra rĩ, ngĩkora madam wĩtagwo Maggie e live, nikajoin. Ndajoin ngĩambata igũrũ. No mbere ya joinĩte live ĩyo ĩ, nĩ ndambĩte kũingĩra yakwa nĩgetha niĩ explainire andũ nĩkĩ gĩthire na mbere, nĩgetha nginye handũ nda post Charles. Kũingĩra live yakwa rĩ, 96% ciarĩ irumi. Nĩ mũcango mũretha, nĩ rwĩmbo mũrenda kũruta, nĩ mweremirwo, mũtirutaga wĩra, yani hizo vitu zote. Nikaona hii kitu imekuwa too much na sina energy ya kujibizana na mtu. In fact, nindamere mimi kenye kimenileta hapa ni niwaonyeshe OB, muache kusema ni prank, juu hata mimi natafuta Charles. Na zile maswali zenye mnajiuliza, alikuja lini, alienda wapi, hata mimi najiuliza the same. Alienda wapi na ako wapi na mbona hakuji? Hata mimi najiuliza the same. Nikatoka hiyo live yangu, ndio nikajoin ya Maggie. Kwenda kwa Maggie, Maggie protected me. Hakuna mwenye alikuja hapo akanitusi. So nikaji explain. Maggie akanyamaza, wakaambiana Charles hayuko, huyu mama haendi kazi, hana any income, wakaeka namba yangu. Wakasema venye tu unasikia unaweza support Rachel Charles, hata kama ni maziwa utanunulia watoto, hata kama ni unga ya hiyo siku, wewe mbariki tu. Stories zikachangishwa, mabloga walikuja wakakata uto tuvitu wanaturecord, wakaenda wakaeka. So watu ile kuambiwa nisaidiwe na kenye maybe watoto wanaweza kula, wakaanza kusema hata ni rent nimeshanga, tulikuwa tunatafuta pesa ya nyumba, juzi tulikuwa tunachangia watoto, ni kazi hatuna. So mambo ikakuwa tu mingi. Hata marafiki zangu wakaanza kuwatakiwa hapo, wakiambiwa hata wao wako part of ni boka tunafanya. Na unaona ni mimi nimeenda hapo, nikapandishwa juu, tukaanza topic tu kama kawaida. Na nikaenda na nili mute, alafu nikafungua. So nilikuwa na mute nafungua, na mute kama nafanya kitu nafungua. Tukakaa hapo na nilikuwa natoka hiyo live almost asubuhi. Hata sikujua, wao ndio waliniangusha. Venye sasa nilitoka hapa kitu saa 9 nikaenda bedroom nikalala. Wao ndio waliniangusha juu sasa nishalala, nishajisahau niko live, wakaniangusha. Sasa marafiki zangu wanapigwa vita yenye hata hawajui, na hata wao wenyewe wanajaribu pia kunisaidia. Wao wanapigwa in the name of waliniambia tuweke namba yangu. So hata mimi nashindwa, na hakuna makosa yenye walifanya, na sikuomba mtu anisaidie. Mtu alinitumia na kupenda kwake. Kwa nini wananitukana? Unajua sasa nafika mahali nashindwa juu nimeona mpaka ma celebrities wengine YouTube mpaka nini Facebook. Na hata kitu yenye imenistua ni mzee mwingine anauzanga mashamba. Nilipata comment yake Nikakumbuka venye ameishi kuniambia nipeleke Shiku event zake time yenye alikuwa anafanya event. Sikuamini. Juu nilijiuliza kwa nini, kwa nini yani unatu attack? Yes, sikatai tunafanyaga prank. Na sikatai tunafanyaga vlog zetu. Na sikatai hizo mambo zote mnasema tumefanya. Lakini mbona utu attack bila hata kujua the side of the story, whether ni ukweli ama ni uongo. So marafiki zetu, tunajua kuna wenye wanatupenda as Wakamba family, na tunajua kuna wenye wanapenda Shiku. Mimi nitawapea namba yangu. Ukiona Charles ama utake kuniongelesha, nipigie through this number 0718820609.
Rudia tena.
0718820609. Hiyo ndio namba yangu.
Yeah, na I think nitaiweka hapo kwa screen, nĩngũmĩkĩra hau nĩgetha ĩkorwo ĩ raithi we kuoya namba ĩyo ũkorwo ũkĩaranĩria na Rachel.
Na please, reke njuge, mũndũ angĩkorwo nĩ aramenya ndarahũrĩra thimũ anjĩre ũndũ, yani mũndũ ahũrĩre thimũ anjĩre ũndũ at least yenye haitani let down hata kidogo, tondũ kũrĩ mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ agakwĩra kĩũndũ ũkarigwo ona iria nyingĩ, by the way, nakata tu, nakata tu, ama hata naandikia mtu namwambia we ni SMS juu unasikia, oh, ni kazi sijui nini. So kama unajua utanipigia simu uanze kunishautia na kuniambia sijui aje, haina haja. Sai mimi nataka tu amani for sure.
Wacha tuseme tuge ta rĩngĩ Charles nĩ akwĩrorera video ĩno, no nyende ũmwarĩrie tũkĩrĩkĩrĩria, ciugo iria ũngĩenda kũmwĩra ta mũtumia wake. Ta rĩngĩ hau nĩ meciria mamũtindĩkĩte mũno, ararigwo agwĩka atĩa, bamĩrĩ yake ĩrĩa ahotaga kũmĩ support rĩu nĩ agĩte kila kĩndũ, kũrĩa guothe arageria nĩ kũrathiĩ ũguo gũga fail, na nĩ mũndũrũme. Ũmenya arũme matiaragia mũno, mũndũ arĩagwo nĩ kĩũndũ kũu thĩiniĩ thĩiniĩ, kĩũndũ kĩu gĩgatũma nginya ũkona nĩ areciria maũndũ mangĩ. Ta rĩngĩ e hau, nĩ ũmũĩ wega, hena rĩmwe mwanakorwo mwĩ thĩ, hena rĩmwe mwanakorwo mwĩ igũrũ, mwarĩrie ta mũtumia wake, mũndũ mũikarĩte nake mũno, nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega, akorwo agĩcokereria mũciĩ.
Charles, unajua kwenye tumetoka, tumetoka mbali, tumepigana vita mingi. Mostly naweza kukumbusha time yenye Jaden wetu alipass. Tuliachwa na kila mtu na tulikaa sisi wawili peke yetu. Saizi umetoka kwa nyumba, umeniacha na watoto peke yangu. Venye niko, hata wewe unaona venye nime, hata ulikuwa unajua stress zenye niko nazo. Nilipewa bed rest from day one. Sahi bado sijamaliza na still na struggle. Naweza kuomba tu Charles, usikubali nipate huyu mtoto kama uko kwa hii nyumba. Na wacha nikwambie kabisa kabisa, tunateseka na unafaa kukua hapa. Tunaweza kula ugali bila hata maji, tunaweza kula na maji, tunaweza fanya kila kitu. Unajua tunashikananga, na mimi unajua siwezi kupigia kelele juu ya kukosa, na sijawahi. Unatumiza bure. Kama unajua uko mahali na unaniona, tafadhali rudi home, ama basi uchukue simu unipigie, ndio ujue tunaumia. Sasa hebu imagine tunaambiwa tuhame, nitahama aje nikiwa hivi? Hawa watoto nitawapeleka wapi? Lakini umekuwa ukitafuta.
Tũkũrĩkĩrĩria hau mwĩroreri, kwamba tũrĩkĩrĩrie hau na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ makwagĩra. Charles, o harĩa ũrĩ, igua ciugo cia mũtumia waku. Angĩkorwo no ũcemanie na video ĩno, Cokereria nĩgetha family yaku ĩkorwo ĩgĩcokwo nĩ thayũ. Niĩ ngũkũhoya o rĩngĩ, angĩkorwo wĩrorera video ici citũ ciothe harĩa ũrĩ na ndũrĩ ũra subscribe, ngũkũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na angĩkorwo no wende kũ advertise platform-inĩ ici citũ, namba citũ ci hau, no tũhũrĩre thimũ angĩkorwo wĩna product o yothe ũngĩenda tũkũ advertise gũkũ gwitũ, ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.